Nilisema siku moja kuna watu mpaka nongono wanapata kwa kalenda. Yaani hivi alivyotangaza MC shughuli inaisha, washachukia. Na kama uelewi hayakuhusu. Wapo watu hapa nongono wanalipata kwa kalenda, anauliza leo juma ngapi? Sasa bado ukatongoza mkeo wewe, shemwelewe mirabu yote ile uliokuwa unashindwa kutia irabu nyumbani. Kwa hili ni jambo la kuliangalia. Usimuone mtu anatamayu kwenye dufu anataka isiishe kasida, ukadhani labda mapenzi, anaona ndio shughuli inaisha, narudi kwenye mashaka. Bora tuendelee tu, ikiwezekana mpaka asubuhi. Pambaneni, hii ni vita sasa. Kila mmoja akajenge ndoa yake. Bahati mbaya hapa kuna watu nitawakwaza, lakini nasema una mke mmoja, una mashaka na matatizo makubwa, unaongeza wa pili. Huyo wa pili, yule wa kwanza mwizi, unaongeza wa pili, hata kupika ajui, unaongeza watatu, na ndugu zako hawataki. Kwa hiyo una shida tupu. Wewe unadunda dunda tu kama vile kisoda kwenye draft, una makazi maalumu, kila unapokwenda shida. Hebu niwaulize, kila mmoja afikirie, mkeo anapenda ndugu zako? Na wewe je, wawapenda ndugu wa mkeo? Mkeo anasikia raha wanapokuja ndugu zako? Wewe unasikia raha wanapokuja kwako ndugu wa mkeo? Ili ujihesabu umeoa, hapo fika hapo, pambana. Na tunawavunja nguvu hawa vijana wanaokuja leo kuoa, manake wanaona tabu tunayoipata sisi, alafu Mungu ametumba hatuna siri. Tatizo letu kwenye ndoa na wake zetu, tunazozana hadharani mpaka vijana wanaona. Ni jambo la ajabu kabisa, na wengine ni maustadhi. Hawa vijana wanaokuja leo kwenye ndoa tunawafundisha nini? Tunaadhiriana hadharani, mume sugu, mke sugu. Uislamu ni dini ya muamala.